Mratibu wa magonjwa yasiyoambukizwa kaunti hiyo Nurta Mohamed amesema ametamaushwa kuwa idadi kubwa ya watoto wameathirika na ugonjwa huo. Takwimu kutoka hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo inaonyesha watu 2500 na zaidi ya watoto 400 wamepimwa kutokana na ugonjwa huo.
Sasa hivi nilipoambiwa uko na sukari kidogo nimeshtuka, lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu amenisaidia, ikawa naenda hospitali pia, hospitali ya serikali ya General Hospital Garissa, ikawa nimeendelea kupimwa na nikaona madaktari wakanipatia dawa, wakanipatia mawaidha, wakanisihi mpaka hivi sasa nachukua madawa, nashukuru Mwenyezi Mungu, na wakanipatia mawaidha ya kutosha hata mambo, na wakanipatia mawaidha ya kutosha hata mambo ile kuishi naye na chakula ambayo nachukua nichukue, nimechukua advice yao na niko sawa saizi, nachukua chakula mzuri with discipline 7.7.
From January to August this year, the new clients with diabetes are around 2,500. That one is not small. There are so many who are going to facilities, maybe with they are yet to be diagnosed. We encourage them to come to the facility to have early diagnosis, early screening, to know their blood sugar early, and also their blood pressure, since the two conditions always go hand in hand, and mostly the cause, predisposing factors are the same.
Tuelekee kaunti nambari 12 ambapo eneo la